Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa Yanga mwishoni mwa msimu huu, yani msimu wa mwaka 2022 2023 kuelekea katika msimu mpya 2023 2024. Tayari ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, Profesa Nabi, kocha ambaye kwa sasa ameonekana kuwa tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, basi ameshapeleka orodha ya wachezaji ambao mwishoni mwa msimu huu hatotaka kuwatumia katika msimu ujao, huku akipeleka listi ya wachezaji wapya ambao atakwenda kuwasajili katika msimu ujao, yani msimu mpya ambao Yanga wanahitaji kufanya makubwa zaidi kuliko haya ambayo wameweza kuyafanya ndani ya msimu huu. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club na unajivunia kuwa mwana Yanga kindakindaki, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ina mashabiki katika engo nyingi za dunia hii. Kwa hiyo nenda ka comment hapo kama unajivunia kuwa mwana Jangwani, kuwa mwana Yanga mwananchi, basi fanya hivyo, utakuwa umetisha kinoma noma mdau wetu wa nguvu. Sasa ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwaacha mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji wa kwanza ambaye Yanga imepanga kumwacha mwishoni mwa msimu huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Johora. Eric Johora ni golikipa kutokea katika nchi ya Tanzania ambaye alijiunga na miamba hii ya soka akitokea Aigle Noir ya nchini Burundi, lakini kupata nafasi kwa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Yanga kumekuwa ni finyu sana. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha huku wakisalia na magolikipa watatu, Djigui Diarra, mchezaji anaofahamika kwa jina la Aboutwalib Mshery na Metacha Mnata. Kwa hiyo Eric Johora atapewa mkono wa kwaheri kuelekea katika msimu mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa pili ni fullback namba 3 David Charles Bryson, ambapo tunaona fullback huyu hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu atakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu ukiwa ni msimu wake wa mwisho, basi Yanga wapo tayari tena kumwongezea mkataba. Kwa hiyo atakwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine. Lakini mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo ni miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya soka ya Yanga walimtarajia kufanya mambo makubwa, lakini kuto kupata nafasi mara kwa mara kuna muondoa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Yanga, na za ndani kabisa anahusishwa kurejea katika klabu yake ya zamani ya Dodoma Jiji. Lakini mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa akitokea Mbeya Kwanza, lakini mpaka sasa hapati nafasi. Ujio wa Clement Mzize unamfanya Crispin Ngushi mwishoni mwa msimu kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba Yanga hawako tayari tena kumwongezea mkataba mchezaji huyu. Abdallah Shaibu Ninja naye pia mwishoni mwa msimu anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu amepata timu huko visiwani Zanzibar. Lakini bila kumsahau Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, Yanga wako tayari kumuuza Faisal iwapo atapata timu mwishoni mwa msimu, kwa sababu kinachoonekana kwa sasa kwa mujibu wa viongozi wa Yanga ni kwamba Faisal hayuko tayari tena kurejea ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha mwishoni mwa msimu huu. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Yanga watakwenda kuwaacha ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mamadou Doumbia, ambapo Mamadou Doumbia ni beki wa katikati, alisajiliwa kwa ajili ya kuja kumpa changamoto Mwamnyeto, mchezaji anaofahamika kwa jina yani Kibangala, pamoja na Dickson Job, lakini imekuwa tofauti. Beki huyu hapati muda wa kucheza kwa kile kinachodaiwa kwamba ni mzito, hana kiwango cha kumkosha Nabi. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Mamadou Doumbia. Mchezaji mwingine wa kigeni ambaye Yanga imepanga kumwacha huenda katika dirisha hili kubwa la usajili ni Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda ni miongoni mwa wachezaji ambao walitazamiwa kufanya mambo makubwa, lakini mpaka sasa hajafanya jambo lolote na alisaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia Yanga. Kwa hiyo mkataba wake unaelekea ukingoni, huenda mabosi wa Yanga wakampa mkono wa kwaheri. Na mchezaji mwingine ni Bernard Morrison. Za ndani kabisa, Bernard Morrison kwa sasa anajadiliwa kuachwa ama kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kile kinachodaiwa kwamba kocha haridhishi na tabia za mchezaji huyu. Kwa hiyo kocha ameweza kulipendekeza jina la mchezaji huyu miongoni mwa wachezaji ambao hatowatumia msimu ujao. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwaacha mwishoni mwa msimu, lakini the rest waliobaki wote wanakwenda kuitumikia Yanga kama kawaida. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.